Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa Young Africans maarufu kama Baraka Yanga. Kaka kwema?
Ah, kwema kabisa mwanangu, kwema, tuko poa, tunamshukuru Mungu azidi kutupigania jambo jema.
Naona bleach limekaa mahali pake.
Pacome, Pacome Zouzoua Pedo MVP to be.
Pacome Zizu. Au si?
Yani huyo MVP, MVP wa msimu huu na MVP wa msimu unaofuata.
Huyu wa kwenu lakini mmempa yote miwili.
Sasa ni kuna nini tena? Wewe hujaona kilichotokea Rwanda?
Kigali vipi kwema huko?
Ambiwa Kigali watoto wanaimba Pacome abaki kule. Sema hela hawana.
Wanamtaka hela hawana.
Hela hawana. Wenyewe wamekiri kwamba sisi tunatamani kweli kupata huduma ya Pacome ila hela hatuna. Yanga mnamlipa hela nyingi sana.
Inasemekana mmeenda kutembelea wajukuu zenu.
Kama unajua Rwanda ilivyokuwa imenoga Rwanda hatari.
Watoto mliowaacha kwenye mechi ya nani ile? Elmerek.
El Merreikh, tumerudi kuwatembelea sasa hivi.
Tano.
Tumepeleka michele, tumebeba maharage, tumebeba vitu kadha wa kadha.
Bwana Baraka, tuanzie hapa. Tumeona taarifa ikisambaa kuanzia mida ya jana usiku mpaka leo asubuhi kuhusiana na mchezaji wenu Clementino Clement Mzize. Wengi wakisema dili limefikia asilimia 86 linakwenda kufeli. Ukizitizama asilimia hizo ni nyingi kweli kweli kwenye kukamilika kwa jambo. Ukisikia asilimia 86 bado hatujakamilisha ni sawa sawa na sifuri. Taarifa zikisema Esperance hawapati feedback nzuri kutoka klabuni kwenu. Bado ile kauli ya mwanadada inaturejea kwamba mnamfanyia roho mbaya Clement Mzize, mwanadada ambaye anamiliki Yasmin Razak.
Kwanza kauli ya mwanadada au kuniimanisha, kunipa imani kwamba mwanadada ndio inabidi sisi tumsikilize au tumfate, hapo utakuwa unatukosea sisi mashabiki wa Young Africans na Young Africans kwa ujumla, kwa sababu waliomtoa Clement Mzize ni Young Africans, ndio wanajua walipomtoa, sawa? Na mpaka kufikia pale wao ndo wamemwandaa, wamemkuza na wamemfikisha pale alipo sasa, sijui umeelewa. Kwa hiyo yeye ametokea juu badala ya kukuta tayari maandalizi yameandaliwa, mtu amepikwa, amepikika, yeye amekuja kukabia juu kama sijui mlezi sijui ni nani, kwa sababu hata wakala hana sifa za uwakala. Kwa hiyo Young Africans ndio ambao wanatakiwa wasikilizwe kuhusiana na biashara yoyote ya Clement Mzize, aidha kama kutafanyika biashara au hakutofanyika biashara. Kwa nini? Klabu ndo ina haki ya kufanya mazungumzo na klabu ndo ina haki ya kutoa go ahead kwamba tunauza au hatuuzi, kwa sababu wao ndo wenye haki, kwa sababu wana mkataba tayari na Young Africans. Clement Mzize ana mkataba na Young Africans ambao unaisha 2027, bado kuna miaka miwili. Lakini pia huduma ya Clement Mzize sisi kama Young Africans bado tunahitaji. Lakini pia kama mchezaji angetamani kupata mafanikio zaidi na zaidi. Lakini tusijisahau kama Watanzania pia, kwa sababu tunapokuwa na maendeleo sawa ya soka au ligi yetu tunaambiwa inaendelea, maana yake kwamba hata wachezaji wetu viwango vyao vinakuwa sawa, value yao inakuwa pamoja na thamani yao inapanda, sijui umenielewa. Sasa unapotaka tufanye biashara kwa mazoea au tufanye biashara kwa ushikaji, huo ni uongo kama anavyotuelekeza yule dada, kwa sababu sisi tunapoenda kwenye ligi za watu kuchukua wachezaji au kuhitaji wachezaji, huwa tunafanya mazungumzo na klabu. Klabu inatupangia dau, sisi tukiridhika nalo, tukiwa lipo ndani ya uwezo wetu tunamnunua. Kama aliko ndani ya uwezo wetu, biashara inashindikana na hivyo tunarudi bila kupata mchezaji. Lakini ukiona tumempata, maana yake ni kwamba tumefikia lile dau ambalo klabu ameliweka na mchezaji personal term na mchezaji zimeenda vizuri. Sasa kwa nini mnailazimisha Young Africans wafanye biashara kulingana na huyo dada anavyotaka na sio klabu inavyotaka? Sio, umeelewa? Lakini pia ifike muda tuwape thamani wachezaji wetu. Wachezaji wetu kwa nini waondoke kizembe kwenye timu zetu? Yaani kwamba wao wanapohitaji mchezaji wetu wanakuja kuokota tu, kwamba kwa bei za jioni wanachukua.
Wanaokota wanaona.
Hayo ni mazoea mabaya, na ukizingatia ligi yetu imepanda, na pia lazima tuseti standard ya value za wachezaji wetu, kwamba hata siku nyingine watu wanaokuja wanajua kabisa Tanzania mchezaji ambaye yuko vizuri, yupo kwenye top performance yake, lazima ujiandae kwa kitita cha pesa ili kumchukua. Lakini tukiwa tunaendelea kufanya biashara za kimazoea, maana yake kwamba tutaendelea kuandaa wachezaji wanapokuwa wazuri, sisi wenyewe tukiwa tunawahitaji, watu wanakuja wanawachukua, sijui umeelewa, kwa pesa za ajabu, pesa ambazo hazina thamani, sijui umeelewa.
Na haijengi na wala sio kitu kizuri kwa wachezaji wetu.
Baraka, tuzungumze na hili. Ziko taarifa ambazo pia zilienea kwa siku ya jana baada ya Simba Sports Club kwenye hatua yao pre-season kufungwa goli 4 na mambo yakawa ni mengi. Nyie pia nasikia mnacheza mechi za Indo na pengine mnapoteza, lakini taarifa hatuzioni. Ni kawaida yenu hizi timu kubwa Simba na Yanga kutokuonyesha result ya kile mnachokifanya.
Bwana, hakuna siri chini ya jua bwana. Sawa eh? Especially kama klabu, taasisi, siri tu ya kwako binafsi unashindwa kuitunza. Sembuse klabu yani ikacheze sehemu ifungwe alafu watu wasijue. Young Africans angekuwa amefungwa katika mechi ambazo amecheza za kirafiki au kuna mechi ambazo amecheza mngezijua matokeo yake. Lakini ukiona hivyo maana yake labda hakuna mechi iliyochezwa, na kama kuna mechi iliyochezwa matokeo yanajulikana. Lakini kusema eti ni siri Young Africans wafanya siri, hakuna siri ya vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Yanga wao hawafichi chochote.
Sisi hatufichi kitu, na hata kama tunaficha, wapo wanahabari kazi yao kudodosa, wangeshajua hayo.
Sasa
Kwa nini ya Simba yajulikane, ya Yanga asijulikane?
kwa nini Simba wao wenyewe kwenye kurasa zao waliposti walivyoshinda goli 2, lakini kwenye hii wamefungwa chuma 4 wamegoma kabisa kutoa taarifa?
Sasa hilo swali zuri sana ndugu yangu, lakini ningetamani hilo ungemuuliza hata Ahmed Ally, ila kwa sababu wao watani zangu mimi naweza kuwajibia. Yani wewe unaposhinda unatangaza kwamba unatafuta maujiko, unatafuta sifa, unatafuta kupata zile appreciations za wachezaji ambao umewasajili au ingizo lako jipya. Lakini unapofungwa unakuwa hautangazi. Maana yake hapo unawakosea washabiki zako, inabidi wajue negative and positive, wajue mabaya na mazuri yanayotokea kwenye klabu yao. Sasa wewe unapowatangazia tu mazuri, wakisikia mabaya kama hivyo, unaweka kwenye taharuki, na ndio kilichotokea. Wameficha, wanasema mficha
Ficha uchi azai au ficha uchi ufa maskini.
mficha uchi azai, sijui umeelewa? Ndio kinachotokea. Sasa hawa ndugu yangu wanaficha uchi, lakini cha ajabu wanazaa, wanafungwa, sijui umeelewa? Sasa ni vitu ambavyo kama klabu ambayo kubwa imeendelea, mimi sidhani, siwashauri au sioni kama ni sahihi kufanya hivyo. Huko ni kuto kujiamini.
Kuna comment ya shabiki wa Simba niliona pale inasema ndio tunafungwa, lakini msiyempenda anatia kamba huko, jiandaeni.
Sasa unaona kama ni mindset ndogo kabisa hiyo. Yaani wewe unafungwa unasema kisa mtu fulani kafunga. Yaani ni nani?
Si unamjua lakini Baraka.
No.
Mmeweka bridge kama wote wawili kama hivyo yani.
Hamna mchezaji wa Simba anaweza kuweka bleach ya gharama kama hakuna.
Kina Sansoa.
Gharama mimi kuweka hapa, hamna mchezaji wa Simba anaweza bwana.
Soa kipenzi chenu.
Hii bleach tunaweka mimi na Pacome tu kwenye nchi wawili tu.
Hawafikii. Wawili.
Yule nani wa Mitego au?
Kipenzi chenu Baraka.
Sio kipenzi chetu. Ingekuwa kipenzi chetu angekuwa kwetu.
Kwa mnamuimba sana yule.
Yeye ndo alikuwa anajiimba. Yesu ndo amejitangaza bwana kwamba mtoto wa Engineer Hersi, cha ajabu kaenda kumchana baba yake.
Nyinyi mnampokea.
Sasa leo hii kahamia upande wa pili. Watu wanabidi waangalie huyu mchezaji ambao wanamchukua, sawa? Kama kaweza kumkana baba yake ambaye alimuita mwenyewe kwa mdomo wake, atashindwa kuwakana mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba kwa ujumla? Ni swala la muda tu. Huyu mchezaji atawasumbua sana. Sasa sisi tulikiona hiko kitu na ndio maana tukasema hatuzitaki mbichi hizi.
Wao wanachokiangalia ni uwanjani anatoa kitu gani? Anafunga afungi.
Lakini anaweza akacheza mechi mbili tatu ana nyekundu.
Lakini si unakubali Soa ni mashine.
Ni mchezaji mzuri, lakini pia mchezaji mzuri anabebwa na vitu vingi. Discipline pia ni muhimu. Unaweza ukawa mzuri mguuni lakini discipline hakuna, ukawa unaikosi tu timu. Timu kuna muda inakuhitaji wewe una kadi nyekundu. Sasa uzuri wako una faida gani? Au timu inakuhitaji tayari una maadhabu, inakusaidia nini?
Baadhi ya wachambuzi wanasema Yanga watajilaumu kama Andy Boyeli akishindwa kutoa kile ambacho anakitegemea, huku Soa akiwa na uwasha moto kwa upande wa pili.
Sasa hizo ni prediction brother. Yaani kwamba wana predict kwamba Andy Boyeli ashindwe afu Jonathan Sowah aweze. Mambo yako hivyo na mpira huko hivyo.
Lakini Soa keshaonyesha kwamba ana kitu gani.
Andy Boyeli bado hajaonesha, si ndio?
Sasa watu ndio wanasema nyinyi mmebeti.
Wasubiri Andy Boyeli aonyeshe.
Wanasema nyinyi mmebeti.
Lakini kumbuka alionyesha hivyo akiwa timu gani?
Singida.
Singida. Singida kuna watu wa maana kuliko Simba. Hiyo ujue.
Baraka.
Hebu nitajie mchezaji kama Isabada pale Simba.
Simba kuna akina Mpanzu kule.
Mimi nimekutajia hao wakina Isabada, wakina nani yule midfield wao yule. Sema wachezaji wake siwajui kwa majina bwana.
Bana, lakini kwa
We Singida na timu nzuri kumzidi Simba mbali sana, basi tu ni jina.
mfano Asabada ameondoka sasa hivi.
Wapo wengine ambao wa maana kabisa. Yaani kwa timu kama timu, mimi Singida naona timu nzuri kuliko nani? Kuliko Simba. Yaani Mwigulu ameitengeneza timu ya Singida kuwa bora na ya ushindani kuliko hata timu ya Simba.
Kwa hiyo wanataka kuniambia Singida walikuwa wanatengeneza nafasi kushinda Simba.
Ni kweli kabisa, na ndio maana unaona Jonathan Sowah anashinda. Wewe si unaona timu ya Simba wana ufungaji wao? Penati, faulu ndio ufungaji wao.
Si unanielewa? Maana yake unaona kabisa hakuna kutengeneza nafasi. Ni udanganyifu tu wa penalti za mchongo ndo wanapata matokeo. Sasa hayo mambo msimu huu hayatakuwepo. Karia mwenyewe kasema kabisa, yani mambo safari hii yeye habari hizo Simba na Yanga sijui mambo ya nini, yeye anataka vitu vinyooke. Kwa hiyo safari hii mbeleko mbeleko hatutegemee kuziona katika ligi. Sasa kama mbeleko hamna na kwa mwenendo wa Simba na performance yao, wewe unahisi watakaa katika hali salama?
Kwa mwenendo, lakini mara nyingi tunaona hivi vilabu vyenu nyie Simba, Yanga, kuna namna fulani hivi tunazionaga pande zote mbili.
Tusiendelee kuwa na mazoea, usiseme kwamba kuna namna fulani. Angalia usajili unaofanya Young Africans, angalia uwekezaji uliowekwa na Young Africans, angalia uwekezaji unaofanywa na Simba. Usiseme tu kuna kubebwa. Jaribu kuangalia watu wamewekeza kiasi gani.
Nilisoma baadhi ya maandiko Baraka.
Quality players zipo wa maana kabisa. Kwa nini usilazimishwe kufungwa?
Nilisoma baadhi ya maandiko Baraka, nikasikia watu wanaanza kutoa comment kuhusiana na mchezo wenu mnaocheza dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda. Wengi wakisema kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wenyewe maingizo mapya hawajaona bado, hamna kitu. Wengi wakimtaja kwa upande wa nani huyu Mamadou Doumbia, wakimtaja Mohamed Doumbia, wakataja wakina Boyeli pia amesema bado kuna vitu wanavimisi.
Sasa uwezi sasa ukimwona mtu analalamika hivyo, huyo sio mtu wa mpira. Huwezi kumjaji mchezaji kwa mechi moja tena ya kirafiki ambayo imejawa na rotation. Yaani mchezaji anacheza dakika 10 tu anafanyiwa rotation. Sasa huwezi kumjaji mchezaji mzuri kama hujampa nafasi, hujampa muda wa kutosha. Na hiyo ndo mechi ya kwanza, wapo ugenini, si umeelewa, atmosphere mpya, crowd mpya ya mashabiki. Kwa hiyo huwezi kusema eti hapa tunaweza kumjaji. Lakini pia mbona wameonyesha kiwango kizuri na performance nzuri? Mbona hamjaona kina Chikola, hamjaona kina Doumbia pale katikati walipokuwa wanafanya? Hujaona goli la Andy Boyeli? Mbona uniulizi? Hujaona runs zile zilizokuwa anazionyesha Celestine Ekwa? Pacome Zouzoua. Sisi shida ilikuwepo.
Pacome muulizi, tumeshamjua huyo.
Kwa hiyo mnamjua kwamba huyo ni kiboko.
Tunataka hawa wapi hawa wakina nani ya Kouma.
Maana nikakuza Celestine Ekwa hujamuona?
Celestine mambo yamo mule.
Kwani penalti zaidi ya mbili zile kama sio tatu. Si zile tumenyimwa, lakini zote amesababisha yeye. Kwa hiyo unaona kabisa, na hiyo ni mechi moja tu amecheza.
Baraka, hakuna za ndani huko kuhusiana na mnacheza lini kilele cha siku ya mwananchi au nyewe mmeicancel mpaka Ally Kamwe aseme?
Sio tumeambiwa hali tusiseme, taratibu zipo kwamba msemaji wa klabu ndo anaweza kuongelea vitu potential au official vya klabu. Hiyo itatoka tarehe, atatangaza na itafika. Kwani unataka tukwambie leo itakusaidia nini? Lazima ikitangazwa utapata muda wa kujiandaa na kuhusika kwenye Yanga Day. Lazima mtafika siku ya mwananchi. Na
Ingawa jamii uko na mtani wako Baraka.
kama kawaida walitukimbia kimbia, TFF wakaona jamaa tumewabeba ila hawabebeki. Sasa tunabidi tuwarudishe waendelee kupambana kihalali. Huyu wanaomkimbia kimbia inabidi wakutane naye, maana hawa wamegundulika kwamba wakiendelea kuweka mfumo huyu wa nusu fainali mbili ili tupatikane bingwa wa nusu fainali ili tuje tucheze fainali, jamaa wana tabia ya kujikimbiza. TFF wakasema hapana, sisi tunahitaji mapato, mkigonge hapo. Sasa wewe unayemtaka kaja. Safari hii asipoangalia anacheza na mimi mechi 5 msimu unaokuja.
Nakwambia amekamilika wenzio.
Wamekamilika watu wanaogelea Misri tu.
Bajaber.
Bajabeli mchezaji ametoka Mombasa.
Bajaber anafunga hatari.
Ushawahi kusikia historia ya mpira kuna mtu anatoka Mombasa mchezaji? Mombasa kunatoka wapiga baikoko, Mombasa kunatoka watu wanaocheza kangamoko, Mombasa wapiga wacheza bao, si umeelewa? Mombasa mamwinyi, Mombasa na mpira wapi kwa wapi?
Lakini Bajaber ni fundi wa boli yule.
Fundi wa boli Mombasa, mpira una historia. Ukisikia mtu katoka East Africa unamuogopa, ukisikia mtu katoka Afrika ya Kati unamuogopa. Lakini leo hii wewe mtu anatokea Mombasa. Mimi nikajua ameleta muuza alkasusu, kumbe mchezaji.
Pale katikati kuna Kagoma, kuna Kante.
Kagoma na Kante. Kante huyo ambaye wameenda kutafuta tu ili mradi mtu anafanya jina na Bala Conte.
Si yule ambao aliwapiga chenga ya mwili ile
Chenga ya mwili wapi? Wamekosa Bala Conte, wakaenda kumtafuta mtu wakamnunua kwa miemko ili mradi anayefanana jina na Bala Conte. Sasa hawa endelee kusajili kwa miemko. Kuna mchezaji waliwahi kumsajili. Anaitwa nani yule alicheza msimu uliopita? Sawa dogo.
Ismail.
Alicheza machi moja hajacheza tena. Wakamsajili mchezaji hivyo hivyo akamtoa ligi ya nini ya Uarabuni, wakatapa.
Baba Kansai.
Usiku hatujui alipoendea. Sasa wameenda tena kusajili kwa miemko huyu wa Kante, sijui Kante, hakuna Kante mrefu wewe. Wewe Kante gani? Wewe mkate umeme akae kama vile. Yule si atakuwa anajigonga gonga tu mpira miguuni.
Baraka bwana, Simba wana Sele Gomez pale mbele.
Sasa umeona.
Safu yao ya ushambuliaji inatisha. Jonathan Sowah, Dese Mukwala.
Wewe wachezaji wa Simba hujawahi kuwasikia popote zaidi ya hapa, leo ndo unapowasikia hapa Simba. Lakini Andy Boyeli watu wanamjua.
Celestine Ecua watu wanamjua pale, kakichafua vya kutosha pale.
Ni Selemani tunamfahamu, hadi Wydad kaenda kukichafua kule.
Nani?
Selemani Gomez yule.
Sasa wewe Selemani unatoka Wydad unakuja Simba kweli?
Yuko kwa mkopo pale.
Ndio hivyo sasa utaendelea kuchukua mchezaji mpaka unapewa kwa mkopo, maana yake kuna ile timu nafasi zimejaa, inabidi tumpunguze. Sasa mchezaji anayepunguzwa Wydad maana yake hakuna kitu. Au mbona mnataka
Kwa hiyo wewe mwalimu unamdogosha ama ubadala wake?
mimi namdogosha kwa sababu ya uhalisia, ametoka Wydad, mbona hajaacha Aziz Ki? Si mngemwona Aziz Ki karudi Yanga?
Aziz Ki nasikia kapunguza mshahara wake kule ili asalie.
Ona sasa ndugu yangu. Yaani mnaongea vitu ambavyo havina uhalisia, mnatunga vitu vya uongo.
Ina maana taarifa
Aziz Ki, wewe unadhani Waarabu hawana akili Waarabu? Yaani Mwarabu mconvince tu ukae kwenye timu yake. Yaani ukana kwenye namba anaanza first 11. Anatia magoli afu eti kapunguza mshahara. Nyinyi hebu acheni kuwa wajinga bwana.
Wewe Baraka hizo hujazipata wewe.
Zipi hakuna taarifa kama hiyo ndugu yangu, mimi usinipe taarifa za ajabu hizo. Yaani mtu anacheza first 11 anafunga magoli afu eti kashusha mshahara, ndio maana kabako Selemani kagoma kushusha mshahara.
Sisi wanaanza kwenye first 11 zile. I mean kwenye friend match. Si ndo anaanza anza Aziz Ki.
Sasa mbona hajaanza Selemani Mwalimu?
Si ushindani wa namba kule mbele.
Sasa mbona ushindani huo Aziz Ki kauweza, yeye hajaweza? Quality ndogo, mchezaji mdogo.
Unatuambia nini Baraka?
Mimi ndo nakwambia ukweli. Yaani ifike wakati muongee ukweli kwamba ubora wa mchezaji umeshuka, quality yake ni ndogo.
Kwa hiyo Simba wamepigwa pale.
Kawaida yao, kwani mpaka sasa hivi wana wachezaji wa mikopo wangapi? Kuna mchezaji anataka kutoka huko wapi?
Kuna mwingine mkopo pale?
Mamelodi pia wa mikopo anakuja.
Ah, ni Maema.
Sasa yaani wale ndugu zangu kwa sasa hivi wa mikopo mbona wapo wengi, na kuna wakupewa bure kabisa ambao hata udaiwi. Wapo pia ambao wamepewa hata kudaiwa wadaiwi. So inajulikana ziki imejaa.
Simba kuna mtu amepewa mwingine ukiachana na Neo Maema.
Wewe Singida kule alipochukua mchezaji si wamepewa yule.
Ah, wanasema zile master nini wana.
Nani kakwambia Mwigulu anauza mchezaji? Mwigulu kiongozi wa mpira, anatamani kuona kila kilabu kinafanya vizuri. Ukihitaji mchezaji anakupa, ni wewe tu personal team na mchezaji. Akuuzie mchezaji wa nini?
Kwa hiyo Simba wamebagani naye tu mshahara basi.
Basi wa bure amemchukua yule. Sasa timu inachukua wachezaji bure, inachukua wachezaji wa mkopo, inachukua wachezaji ambao hatujawahi kusikia kwenye ligi yoyote. Leo nataka kuja kushindana kina Pacome, kina Max Nzengeli, kina Mudathiri Yahaya, kina Clement Mzize, kina Celestine Oka, kina Doumbia, kina Andy Boyeli.
Unaenjoy ukiwataja msimu ukianza Baraka.
Ah bwana. Kwani si tuliwataja hivyo hivyo msimu uliopita? Mwisho wa siku tukachukua vikombe vingapi?
Utani.
Sasa safari tumechukua kimoja Rwanda, tutakuwa na vikombe 6. Vikombe vitakuwa 6 safari hii. Wajiandae. Yaani huyu bado sana.
Baraka, mimi nikushukuru sana.
Ah, wewe endelea kunishukuru tu, lakini ndugu yangu hiyo Simba mimi nawaonea huruma. Yaani nawaonea huruma kabisa kabisa kabisa.
Unaonea huruma Simba.
Kwa usajili waliofanya Young Africans msimu huu. Kwa usajili waliofanya Young Africans msimu huu na kwa unga mwana wanaoendelea nao mazoezi ya kwenye swimming pool. Ngojeni tuone. Kasi tunataka tu wanafanya
Wanasema wanafanya recovery. Recovery, yaani mwili baada ya kupata zile hekaheka za mazoezi magumu wanakwenda kurelax.
ndio muda wote, yaani mazoezi magumu waonekane wakifanya, wao wanafanya swimming tu, wanaogelea tu.
Si wanaficha msione tekniki zao.
Sasa tekniki kweli mazoezi? Mazoezi yana tekniki gani mazoezi? Wewe ukipasha mbona Yanga tunaweka vitu hadharani?
Mbona Baraka wanasema nyinyi wenyewe mnavyoweka vitu vyenu. Wanasemaga Bombi anakwenda kule, nyewe rudini huko msimkabe, onekana anacheza vizuri.
Asi unaona.
Mnaunganisha clip. Wanasema hivyo pia mashabiki wa Simba.
Si mnaona sasa ndugu zetu, yani angalie. Yaani ndugu zangu, hebu badilikeni. Yaani inabidi mashabiki wa Simba wabadilike. Wataendelea kudanganywa mpaka lini? Eti, yani sisi tutengeneze clip za wachezaji. Sasa tuna shida kuuza mchezaji, unataka tumtumie. Ukitengeneza clip ya mchezaji ukaaminisha watu ni mchezaji, afu akija kuonesha si lawama zinaenda kwa club. Sasa kwa nini tufanye vitu vya kijinga kama hivi? Jamani, hebu mtumie akili, mtumie akili. Haya maneno yanayozushwa ni kwa sababu watu hawana pa kushindana na Yanga zaidi ya nje ya uwanja, ndani ya kiwanja, ndani huiwezi Yanga.
Baraka bwana, tumalize kwa neno lolote. Tunaelekea kwenye robo finali tarehe 22 Tanzania dhidi ya Morocco. Neno moja wewe kama miongoni mwa influencer.
Hii nimo. Yaani hii nimo. Mtanzania kokote pale ulipo, mwana Dar es Salaam, uwanja wa Taifa ukafurike, ukajae. Tunachohitaji ni hamasa na sapoti ya mashabiki tu. Timu tunayo na ukizingatia, sawa. Haya ni mashindano ya chani. Yaani timu wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Ligi yetu inafanya vizuri, ligi yetu iko bora. Ndio maana unaona wachezaji wetu wanafanya vizuri. Timu ya taifa tangu imeanza mechi ya kwanza mpaka inamaliza, man of the match anatoka timu yetu ya taifa. Bado tumeshinda mechi 3 mfululizo. Si umeelewa? Maana yake nini? Hizo ni wanaita ni green flag hiyo babu. Si umeelewa? Yaani ni viashiria vyema. Sawa?
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumpiga Mwarabu. Morocco anapigika hata Ijumaa, mwananchi inabidi ufike uwanjani, yani ushuhudie Morocco akipigwa. Mkenya kamfunga Morocco, rafiki yangu.
Na nyie mkaamua kuchukua jezi ya Kagoma ndo mkawa mnatembea naye.
Sasa sisi ndo mastermind. Sisi ndo wazee wa hizi kazi.
Au kuna kodi mmeificha pale?
Sisi ndo wazee wa hizi kazi, sisi ndo mastermind. Tulieni. Tulieni wala Simba, msije mkavurugwa, msije mkapata pressure. Kagoma wa kwenu, sisi tumemtumia tu kwa ajili ya hamasa bana.
Kuna mzee mmoja aliniambia, mjukuu wangu, hawa Yanga ni wachokonozi, kuna kitu wanakitafuta hapa.
Hamna bana, wananchi wa Tanzania, wana Simba, wana Yanga na Mungu Azam, tukutane Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa, tukaujaze uwanja, tukaishabikie timu yetu tuweze kupata matokeo. Na Kagoma tumempa majukumu, tumempa baraka zote kama wana Yanga, tunaamini atakichafua sana Kagoma. Wanamwambia Kagoma, ukisikia Kagoma kata kata kata.
Kata.
Kagoma kata kata kata.
Kata.
Yaani Kagoma kazi yake kukata tu siku hiyo. Alafu utashangaa hata nyekundu apewi.
Shukrani sana bwana.
Asante.
Naitwa Dr. Ismail Amon Masenga, ni CEO wa Kawabe Dental Clinic inayopatikana Mikocheni B. Tumeandaa ofa ya kutoa matibabu yafuatayo bure: kumuona daktari, kutoa meno, kuziba meno pamoja na kusafisha meno, na pia tutatoa ofa ya punguzo la asilimia 40 kwa matibabu ambayo sijayataja hapo. Na hii shughuli, hii activity itakuwa kuanzia tarehe 18 mwezi huu mpaka tarehe 26 ya mwezi huu, na tutakuwa tunaanza kutoa hii huduma kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Hivyo tunawakaribisha sana wadau wote wa afya ya kinywa na meno pamoja na wateja wetu kushiriki ili waweze kufaidika na ofa hii. Asanteni sana.